Maelfu ya Wanigeria wameandamana hadi ikulu ya rais iliyopo mji mkuu wa Khartoum kupinga mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba 25 na kushinikiza kutohusika tena kwa jeshi katika kipindi cha mpito kuelekea demokrasia kamili. Hata hivyo, waandamanaji hao wamekabiliana na mabomu ya kutoa machozi kutoka kwa vikosi vya usalama. Madaktari wamesema idadi kubwa ya watu wamejeruhiwa licha ya juhudi za vikosi vya usalama kujadili kutowatawanya waandamanaji hao. Baadhi walifanikiwa kufika kwenye lango la ikulu. Watu zaidi wamehimizwa kujiunga kwenye maandamano hayo, lakini video kutoka eneo la tukio zinaonyesha waandamanaji waliosalia wakirushiwa mabomu ya kutoa machozi. Maandamano hayo ambayo ni ya tisa na mojawapo ya maandamano makubwa kuwahi kufanyika tangu kutokea kwa mapinduzi ya kijeshi yamefanana na yale ya mwaka 2018 yaliyopelekea kuondolewa madarakani kiongozi wa muda mrefu wa nchi hiyo Omar al-Bashir. Na hii ni Mandai TV Online na hii ni habari kutoka Nigeria. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine.